Kuja kuleta fujo katika mazishi, alafu naanza kutoa fujo. Mimi hata longi yangu imeraruka. Ona longi imeraruka. Imekatwa. Longi imeraruka. Yeah. How do you risk the life of a leader like that? Yeah? Na wanajifanya kwamba wewe ndio kiongozi. So sisi Trans Nzoia tunakaa kwa amani kabisa. Jamii zote tunakaa kwa amani, we are a peaceful county. Hatutaki watu watuletee kisirani kutoka sehemu zingine. Na hii siasa ya Ford Kenya ya watu kubeba mipini na visu na mawe. Kiongozi badala kununulia mtoto kalamu na karatasi, unampatia panga, unampatia fimbo, unampatia mawe. Na si hata anaenda mahali pengine kwa vita, anaenda mazishi. Kweli kweli, hata kama roho yako ni ngumu kama mawe, unaweza fanya jambo kama hilo kweli? Lakini pia ningependa tu waelewe kwamba sisi ile mchakato ambayo tumeanza kubadilisha siasa ya Western Region haiwezi kusimamishwa na vitisho kama hii. Ningependa kuomba wakazi wetu kabisa wa Trans Nzoia, wa Bungoma, wa Busia, wa Vihiga, wa Kakamega wajue kwamba huu ni mchakato ambao tumeanza, na watu wameanza kushtuka kwa sababu ile minofu ambayo wamekuwa wanakula peke yao sasa imeanza, maisha imeanza kukua at risk. So ndio unaona wanaanza kubehave namna hii, wanafikiri kwamba wakileta vita na watu kupigana, kumwaga damu, ati kwamba hii mchakato unasimama. Ndio mkoko amealika maua. Mambo ndio imeanza sasa, na hii vita tutapambana mpaka ile siku ambayo jamii yetu itakuwa liberated kutoka kwenye lindi la umaskini. Huwezi kuwa wewe ni mtu mmoja unakuwa tajiri na watu wengine wote ni maskini. Hakuna, hiyo haiwezekani. Hata.